Awali ya yote tunamshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa fadhila na rehema zake ambaye ametujalia kuwa ni wenye afya salama toka tulipoanza mzunguko wa kwanza kwenye awamu yetu ya tatu, na leo tunafika tamati ya mzunguko huo. Tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atulipe kila la kheri kutoka tulipoanza mzunguko huu wa tatu mpaka leo tunapohitimisha. Tulichokifanya iwe ni akiba yetu siku ya Kiyama na itie uzito katika mizani ya amali njema, sambamba na kuwakumbuka kwa thawabu hizo ndugu zetu waliotangulia mbele ya haki, ikiwemo wazazi wetu, mashehe zetu, maustadhi wetu, waalimu zetu na Waislamu wote kwa ujumla. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika mafundisho yake hakusahau msingi wa mahusiano mema ya mtu na mtu. Hakusahau ujenzi wa jamii yenye maelewano, masikilizano, yenye ushirikiano, yenye upendo na yenye kusaidiana. Msingi huo aliyoujenga Mtume sallallahu alaihi wasallama ni msingi wa kuheshimiana. Watu wanapoheshimiana wanapendana, watu wanapoheshimiana wanashirikiana. Kinyume cha kuheshimiana ni kudharauliana. Wanaodharauliana hawawezi kuwa pamoja, hawawezi kusaidiana wala kushirikiana. Mtume sallallahu alaihi wasallama akasema, si miongoni mwetu, si miongoni mwetu yule ambaye hamheshimu mkubwa, na si miongoni mwetu yule ambaye hamhurumii mdogo. Mkubwa aheshimiwe, mdogo ahurumiwe, na ambaye hahurumii mwingine naye hana sababu ya kuhurumiwa. Unapoisoma Qur'ani katika sura zilizokuja kwa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kuna sura inaitwa Suratul Hujurat. Ndani ya sura hii mara tano Allah Subhanahu wa Ta'ala anawaita watu kwa sifa ya imani, na kila alipowaita kwa sifa ya imani aliwaelekeza katika tabia iliyokuwa njema. Baadhi ya wafasiri wanaiita Suratul Hujurati Suratul Adab, kwamba ndani yake kulikuwa na mafundisho na maelekezo ya tabia njema. Miongoni mwa yaliyomo katika sura hii ni aya inayosema ya ayyuhalladhina amanu la yaskhar qaumun min qaumin asa an yakunu khairan minhum, enyi mlioamini, la yaskhar, mtu asimkejeli mtu mwingine, kundi la watu lisiwakejeli wengine, mtu mmoja asimkejeli mwingine, kwa sababu huenda wale mnaowakejeli, wale mnaowadharau wanaweza kuwa ni bora kuliko nyinyi. Asa an yakunu khairan minhum, yule unayemdharau, yule unayemkejeli anaweza kuwa ni bora mara elfu kuliko wewe. Kwa kutokana na muda tutaendelea nayo, lakini hapa Mtume sallallahu alaihi wasallam nitoe mfano wa masahaba. Siku moja Abu Bakri na Ali walikuwa wanakwenda kumtembelea Mtume. Walipofika mlangoni kwa Mtume, Abu Bakari akamwambia Ali, taqaddam, ewe Ali, tangulia kuingia ndani kwa Mtume. Faqala Ali, wa kaifa ataqaddamu alayka ya Siddiq ya man qala fika alhabib ma tala'at ash-shams wala gharabat ala rajulin afdal ba'da an-nabiyyin min Abi Bakr. Ali akamwambia Abu Bakari, vipi nitatangulia kuingia ndani? Vipi nikutangulie kuingia ndani kwa Mtume wakati Mtume amekwishazungumzia kuhusu fadhila na ubora wako?
Anasema Mtume, halitochomoza jua mashariki wala halitozama magharibi kwa mtu bora. Ukitoa mitume, mtu bora zaidi ya Abubakar hayupo. Ukitoa mitume, litachomoza jua litazama, hakuna mtu bora kuliko Abubakar. Kwa ubora huo nawezaje kukutangulia kuingia kwa Mtume? Faqala Abu Bakri, Abubakari naye akasema, wa kaifa ataqaddamu alayka ya Ali, vipi nitakutangulia kuingia ndani ewe Ali? Waqad qala al-Mustafa, wakati Mtume ameshasema zawajtu khaira nisai li khairi rijali, nawezaje kukutangulia wewe Ali wakati Mtume ameshasema nimemwozesha mwanamke bora kwa mwanaume bora. Zawajtu Fatimata li Ali, nimemwozesha Fatima ni mwanamke bora, nimemwozesha mwanaume bora ambaye ni nani? Ni wewe Ali. Akasema Ali, wa kaifa taqaddamu alayka ya Aba Bakri, vipi nitakutangulia kuingia ndani ewe Abu Bakri? Waqad qala fika alhabib, wakati Mtume amekwishaelezea kuhusu wewe, law wudia imanu ummati fi kaffa wa wudia imanu Abi Bakrin fi kaffa la rajahat kafatu imani Abi Bakri. Anasema kama imani za umma wangu wote, Waislamu wote, imani zao zikakusanywa zikawekwa kwenye sahani moja la mzani, na ikachukuliwa imani moja tu ya Abubakar ikawekwa kwenye sahani jingine la mzani, la rajahat kafatu imani Abi Bakri, litakuwa na uzito lile sahani lililobeba imani ya Abubakari.
صلوا على النبي.
Kwa uzito wa imani yako nawezaje kutangulia? Wakati wanabishana, nafupisha, tutaendelea nayo kuheshimiana. Tunazungumzia katika misingi ya Mtume ya kuheshimiana. Wakati wanabishana, kila mmoja anamuona bora mwenzake, si ndio msingi wetu hapa? Kila mmoja anamuona mwenzake ni bora, na kwa ubora alionao yeye anachelea kumtangulia. Wanabishana kwa hoja kupitia maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam yanayomhusu kila mmoja wao. Jibril anashuka anaingia kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, anamwambia qum ana ila babika lianna Aba Bakrin wa Aliyan waqifani bibabika wa jami'u malaikati sama tashhadu hadha almawqif. Anamwambia Mola wako anakusalimia Muhammad, lakini hebu nenda mlangoni kwako. Pale mlangoni amesimama Abubakari na Ali na malaika wote wa mbinguni wanashuhudia kusimama kwa watu hao.
صلوا على النبي.
Mtume sallallahu alaihi wasallam akatoka akamweka Abubakari kulia kwake na akafuatia kulia, sio kushoto. Abubakari kulia na Ali katikati, lakini wote kulia, ashabu yamin. Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaambia, law anna al-ashjara sarat aqlama wal bihara sarat sahaifa, kama miti ingegeuka kuwa ni kalamu na bahari zote zingekuwa ni wino, watu yani wanachovya hizo kalamu, sawa bwana, mastataat alkataba an taktuba ajrakuma inda Allah. Nasema waandishi wangechoka na wasingeweza kuandika malipo yenu na thawabu mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
صلوا على النبي.
Kwa kuheshimiana, tutaendelea. Asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.